Nimuhusie dada yangu na mdogo wangu alioa leo ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ulikuwa ni usia wa Mtume mara nyingi kwa Waislamu. Wakati wote Mtume akipata nafasi ya kuzungumza na sisi Waislamu anasema usikum bitaqwallah, usikum bitaqwallah, fa inna fi taqwahu salahu din. Katika kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo kuna mafanikio ya dini na dunia. Ukitaka mafanikio yoyote yawe ya kidini au ya kidunia, kanuni ya kwanza ya kufanikiwa ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume alipozungumza ndoa alisema man tazawaja faqad hafidha shatra dini, mtu aliyefunga ndoa ametimiza nusu ya dini. Kwa dini, 50% ya dini ni ndoa, kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasemaje mwisho? Faliyataqillaha fi shatril akhir. Kwa hichi kipande kilichobaki tuzidishe kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo baada ya ndoa, maisha yetu yote Waislamu ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salama ya ndoa zetu ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndoa nyingi zinavurugika. Alisema msimamizi hapa, nilijaribu kumfuatilia vizuri. Moja katika maneno yake amesema ndoa ni furaha. Na ukweli halisi, asili ya ndoa ni furaha, ni kufurahia, ni kusherekea, ni kufurahi. Lakini kwangu mimi hiyo asili imeondoka. Mimi sifurahii ndoa tena. Yaani nikiona watu wanafurahia ndoa, mimi sifurahii ndoa. Sifurahii ndoa kwa sababu ndoa za leo hazitufikishi kwenye malengo ya ndoa. Tufurahi tu sisi hapa. Tunaimba kaswida, tunajirusha, kuna dada wanasimama, wanacheza, tunafurahia ndoa. Lakini tunafurahia ndoa hii moja leo Mgera, kuna ndoa 10 zinavunjika leo Mgera.
Inna lillahi.
Tunafurahi watu wawili tu wamefunga ndoa. Tunasahau huzuni ya watu 10 wanavunja ndoa siku hiyo hiyo. Nisikilizeni vizuri wazee wangu. Takwimu zilizotolewa na ofisi ya RITA Tanzania mwaka huu 2023. Kila mwaka ofisi ya RITA inapokea mashauri zaidi ya 500 ya kuvunja ndoa. Kila mwaka zaidi ya 500, 600, 700, 800 mpaka 1000 kwa kila mwaka. Wakati tunafurahia kufungwa ndoa 100 kwa mwaka, kuna ndoa 800 zinavunjika kwa mwaka. Na sehemu kubwa ya ndoa zinazovunjika ni ndoa za Waislamu, kwa sababu sisi tuna sheria ya kuachana. Na alisema Sheikh wakati anafungisha ndoa, nikasikia wazee wa kuna wazee wameguna. Sheikh alisema ikitokea sababu za sheria za kuachana, muachane kwa wema. Kuna wazee sasa. Ndio hivyo, hili ndilo lilivyo, ndio sheria ya dini inasema kukilazimika kuachana, muachane kwa wema. Ziko sababu zinaweza pelekea wanandoa kuachana. Sasa Mwenyezi Mungu asingesema muachane tu. Unamwacha mtoto watu umemvunja jicho, unamwacha umemvunja mkono. Muachane kwa wema. Al-imsaku bil ma'rufu wat-tasrihi al-ihsan. Muachane kwa wema kama mlivyoana kwa wema. Na yako mambo yakifanyika tunaona hawa wameachana kwa wema. Sasa ndoa 500, zaidi ya 500 zinavunjika kila mwaka. Sasa sikilizeni nyie mama zangu, katika mashauri 100 ya kuvunja ndoa Tanzania, Mashauri 78 ni wanawake wanaenda kuomba kuvunja ndoa. Si mnanielewa wazee wangu? Zikivunjwa ndoa 100, ndoa 78 ni wanawake wameenda kuomba zivunjwe. Jingine ni katika wanawake 100 wanaovunja ndoa, wanawake 89 ni wanawake wasomi. Hapa namaanisha kwamba 78% ya ndoa zinazovunjika mahakamani ni wanawake wanakwenda kuvunja ndoa. Mashehe zangu wa BAKWATA wanajua malalamiko ya kwenda kuomba kuvunjwa ndoa, ofisi zote za BAKWATA sehemu kubwa ni wanawake. Kwa katika hiyo 78%, 89% ya wanaomba kuvunja ndoa ni wanawake wasomi. Kwa hiyo wasomi wetu leo, wakina mama wa Kiislamu wasomi, ndio hawa wanaojisifia kwa kuitwa kina single mother. Yaani wanawake leo wanaona furaha kusikia anaitwa single mother, ana mume. Kwa dunia imewafikisha wanawake mahala pa kuona kuolewa, ndoa ni katika vikwazo vya maisha yake. Ndiyo tafsiri ya ndoa leo duniani. Yaani ndoa ni kikwazo cha maisha hasa kwa wanawake. Yaani kuna wanawake wanashangaa kuona kuna mwanamke bado anafikiri kuolewa leo. Yaani mwanamke anashangaa kuona kuna mwanamke anafikiri kutekeleza 50% ya dini yake. Ni kituko. Kwa nini? Wanawake wasomi wana viburi. Ni kiburi. Yaani mwanamke msomi anaona elimu yake inamuelekeza kwamba yeye hawezi kuongozwa na mwanaume, hawezi kutawaliwa, hawezi kuelekezwa, hawezi kuwa chini ya mtu yoyote. Ofisini kwake ni mkurugenzi wa kampuni kubwa maarufu, alafu anakuja kwako unamwambia nataka kula ugali leo, sitaki kula wali, na unamuelekeza afanye, wakati huko yeye anaelekeza wanaume wenye ndevu kuliko wewe, wasomi kuliko wewe, hawezi kukuelewa. Sasa hili sio kwa sababu ya usomi tu. Wasome wanawake wasomavyo leo. Mwanamke kusoma kufikia kiwango cha elimu ya Bibi Aisha radhiallahu anha haiwezekani, ni ngumu. Aisha ni katika wasomi wakubwa wakati huo wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa mtiifu, mnyenyekevu, mwenye nidhamu, mwenye hekima kwa mumewe,
Muhammad sallu ala nabi.
na si msomi. Aisha alikuwa ni mwanamke mzuri mzuri, ukimtazama Aisha ni mwanamke mzuri,
Tena bikra Sheikh.
lakini Aisha alikuwa mnyenyekevu kwa mumewe, mtiifu, mwenye nidhamu. Wanawake leo ni hatari. Unaweza fanya tathmini ya magonjwa ya visukari kwa wanaume, mioyo kwenda mbio, mapresha, mioyo imepanuka wanaume. Ukifanya tathmini vizuri ni wanawake. Sasa hili sio jambo tukaitana hapa tukala wali tukafurahi tukasherekea. Sasa wanawake wamefikishwa hapa. Jana saa 9 usiku mimi nikaamka saa 9 usiku nikawa nasoma, napitia kwenye mitandao, nikawa nasoma ile protokali ya Maputo. Nikisema hivyo wasomi wananielewa. Nikisema protokali ya Maputo, natazama maazimio ya ule mkutano mkubwa ulifanyika Afrika Maputo. Wanachama wa nchi 49 walihudhuria mkutano huo kati ya nchi 53. Yale maazimio ya mwaka 95 ndio wanaofikisha kina mama hapo walipofika leo. Ukiona vikoba vikoba vingi vya kina mama, vikundi kundi vingi, mpaka majina yameisha ya kufa na kuzikana yamepitiliza, mpaka na majina mengine hata hayaeleweki. Haya wazee wangu, hayakutokea bahati mbaya haya. Sasa tazama hali halisi ilivyo leo. Wanawake wanavunja ndoa, wanakwenda kuomba kuvunja ndoa mahakamani kwa kiwango hichi ambacho nimekisema. Kwa hiyo sasa hivi ndoa zimesambaratika, hakuna ndoa tena leo. Kwa wanawake wako mtaani, hawana waume, wameandaliwa hivyo kutokuwa hawana waume.
Sasa wakati wanawake hawana waume leo wako mtaani, kampuni ya Elon Musk inatengeneza leo mwanamke wa bandia. Wanaofuatilia vyombo vya habari duniani, mwezi wa 12 utafanyika uzinduzi wa wanawake wa bandia. Kwa mtu akitaka mwanamke anakwenda kununua tu dukani. Mwezi wa 12 mwaka huu tutakuwa sisi wanaume tunanunua mwanamke dukani. Ana kila kitu ambacho wewe unajivuna unacho, yeye anacho pengine kuliko wewe. Alichokuzidi yeye, sababu ya kampuni kutengeneza hao wanawake wa bandia ni kuepuka gharama za matumizi ya wanawake. Mwanamke leo anataka kila baada ya wiki moja 150,000 kwenda kutengeneza kucha saluni, 200,000 kwenda kutengeneza nywele. Wanazo nywele wanawake leo mpaka za milioni 3, wanafunga nywele za milioni 3 kwa wiki moja anatoa. Kwa gharama za wanawake ni kubwa, kwa dunia imeona wanawake wanatumia gharama kubwa ya uchumi wa wanaume. Kwa maisha yao ni kuwa na wanawake wa kununua dukani, wapo. Na taarifa inaonyesha kabla ya kufikia mwezi Januari mwaka kesho, hao wanawake Tanzania watakuwa wapo madukani tayari. Kwa mtakuwa mnarandaranda tu huko mitaani. Una master yako, una PhD yako huko mtaani unaranda tu. Ni mkurugenzi wa kampuni ndio, huna mume unaranda tu huko mtaani. Huna heshima, huna thamani, huna chochote wewe. Unachezewa na walevi, wahuni, wavuta bangi. Mama zetu, dada zetu leo wanachezewa na wahuni, wavuta bangi, walevi. Kisa nini? Wameandaliwa wakaambiwa ndoa ni kumnyanyasa mwanamke. Kumweka mwanamke chini ya mwanaume ni kumnyanyasa. Sasa haya si mambo ya kufurahia. Ni jambo mashehe walipaswa wakae, wafikiri, watazame huyu mtoto wa Kiislamu leo anaimba, anasoma mlango wa 4 leo, kesho anaenda kuwa nani? Anaenda kuwa mke wa nani mtoto anasoma madrasa leo, wakati mwanamke anauza dukani kama shati? Sio maneno wanawake, nawaambieni mama zangu, dada zangu, wazee wangu, sio maneno. Tufuatilieni mambo, tusome dunia. Wanawake wanauza dukani leo. Unaandika tu password yako, jina lako pale, kama unaweka namba unaweka jina, ndio alivyotengenezwa yule mwanamke. Kwa ukifika nyumbani, ile password yako ina sense na mwili wake, anajua mume wangu kafika. Akija Sheikh Yunus, ile password haifunguki, mwanamke akutambui huyo. Unaweka password kwa mwanamke kama simu. Huyo hata akienda na anatumwa huyo, anaenda hata sokoni. Mwanamke wa bandia. Hatongozwi na muuza dagaa wala muuza nyanya, kwa sababu password yake wewe una. Kwa hiyo dunia inakwenda kumtengeneza mwanamke kama kitu cha kawaida tu huko mtaani, hakina thamani yoyote. Sasa haya sio mambo ya kufurahia. Unasema tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo kuna mafanikio yetu ya dunia na akhera yetu. Jambo la pili la kumuhusia dada yangu na mdogo wangu aliofunga ndoa leo ni kwendeni mkaitunze ndoa yenu. Ndoa si kitu kidogo, ndoa ni kitu cha thamani. Wote hawa wamekusanyika kutoka maeneo mbalimbali, wameacha kazi na shughuli zao, mashehe, ni kwa sababu wanajua thamani ya mnachokifanya leo. Konendeni mkaitunze ndoa yenu. Mambo mawili katika ndoa yakifanyika, mawili. Mwenyezi Mungu anasema mawaddatan wa rahma, ni mapenzi na huruma. Wanandoa wakipendana wakahurumiana, ndoa itaishi milele. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni aliye bora kwa mkewe. Nimwambie mdogo wangu, kama wewe ni bora huko mtaani, huo ubora uanzie nyumbani kwako. Haraka haraka, nimezidisha muda kwa kumalizia. Namuhusia mdogo wangu, ili jambo gumu kidogo, lakini lazima niseme. Namuhusia mdogo wangu asikubali kuishi na dada yangu peke yake. Na hiyo wazee, mwanaume ni dhaifu sana kuwa na mke mmoja, ni udhaifu mkubwa sana.
Hasa akiwa shekhe, nisamee mashehe zangu, hasa akiwa shekhe alafu awe na mwanamke mmoja, ni udhaifu wa hali ya juu sana. Najua hili wakina mama hawatanifurahia, hawatapenda, lakini wapo wanafurahi kwa sababu wale walioko nyumbani hawajaolewa wanatamani pia kuolewa nao. Dada zetu wako mitaani wanadhalilika, hawana ndoa, wanahitaji kuoa, wanahitaji kuolewa. Waoweni wakina dada, msiwaache wadhalilike. Na nimwombe dada yangu Tahia asimwache mmewe bila kumshauri jambo hilo kila wakati. Kuoa mke zaidi ya mmoja sio utani, ni katika mambo ya dini. Mwenyezi Mungu alileta kwa maana, lina sababu na lina manufaa makubwa, sio kwa mwanamume mpaka kwa wanawake pia. Kwa tusichukulie jambo hili ni rahisi. Kuna musia mdogo wangu, kabla hamjafikishana hatua ngumu, hajakufikisha udada hatua ngumu, oa mke mwingine. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Naam, wa alaikum.